Unasema ilikuwaje wewe ukiwa kama dereva?
Yaani bodaboda aliingia kwangu ghafla, umeona, kumnusuru yeye na yule mama alikuwa na katoto kadogo kakashikilia. Kwenye kuitoa gari ikatoka vizuri, ila kwenye kuirudisha kulikuwa na kagari kadogo pembeni. Baada ya kuimaliza, yani kabla hujamaliza kuona vizuri, kulikuwa na kagari kanakuja. Kwa hofu ya kwenda kuipasua ile gari, kwa nikarudi kwa kasi, nikazungusha stelingi kama kwenye kuirudisha sasa, kutokana na zile hamaki nazo. Nikaikuta chuma imeshanikataa mkononi. Nikamwangalia yule dogo pamoja na mama yake, nikajikuta yani nafsi yangu tu imenituma tu nikashike kale katoto, nilienda kukakumbatia, huu mkono ukabanwa na kiti.
Sasa hiyo umeshaachia steering ya gari.
Muda huo ni yani nishaona kabisa tayari sha binuka tairi ya nyuma tayari. Na ule dogo alikuwa anapita kwenye dirisha atangulie chini. Kwa kwenye kumshika pale, mimi nikatanguka kile kioo, hata mgongoni nahisi na majeraha ya kutobolewa na vioo, sababu yule dogo.
Wewe unaitwa nani?
Masudi Juma.
Umekuwa ni dereva kwa muda gani?
Dereva sasa hivi ni miaka nakimbiza kama vile tangia 2018, 19 mwishoni nimekamilisha prosesi zote za udereva.
Sio kwamba kuna kifaa kilikuwa kimeshaharibika kwenye gari.
Hapana, gari pia kwa gari hapana.
Ni kwa hiyo chanzo hasa ni bodaboda.
Yule bodaboda kumnusuru maisha yake. Nikajikuta nimehamaki kutokana na ile gari niliyoifuata upande wake, maana nilitoa nikaifuata ile gari. Kwa ile gari jinsi ya kuikataa, ndio kajikuta gari imenipeleka kule mtaroni.
Pole sana.
Asante sana, ila yule dogo kama yuko vizuri, nashukuru Mungu.
Yani ile kona yani ilimzidi nadhani, yani alijitahidi lakini wapi, ikamshinda, ikaenda kwenye mtaro. Kwenye mtaro pale, na sina imani kama kuna mtu aliyechomoka katika ile gari. Maana hata yule konda wake yule wa kike yule hapa hapo, maana nilikuwepo naye mimi, nilikuwa nimesimama hapa, dereva hapa, yeye yule konda wake alikuwepo hapa konda, na kuna mdada mwingine alikuwa pembezoni hapa na kitoto, wote hapa hapo.
Saizi najisikia shingo, lakini maumivu zaidi yalikuwa kwenye mguu, nilibanwa na siti, lakini saizi baada ya kupata huduma naendelea vizuri.
Asubuhi ya leo tumepokea majeruhi 19, lakini ambao kama 12 hivi kidogo walikuwa wamezidiwa, na katika hao waliokuwa wamepata ajali tumepata waliokuwa wamefariki tumepata idadi ya watu 6, wanaume watatu, wanawake watatu, lakini ndani yake wakiwepo watoto wawili, mmoja wa kike, mmoja wa kiume. Kuna hao ambao walikuwa 12 kidogo hali zao zilikuwa wameumia vibaya, lakini kwa sasa hivi tumeweza kuwahudumia, wanaendelea vizuri, na mpaka sasa wengine tunaendelea nao kwa maana ya matibabu, na wako wengine wanaendelea kwa maana ya vipimo vikubwa ili tuweze kuona kama wameumia sehemu nyingine, ila hao wengine kama wako kama 7 hivi hali zao zinaendelea vizuri.